Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Fatir, na katika darasa lililopita tulikuwa tumezungumzia aya ya mwanzo ya sura hii. Tunaanza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi fatir samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajniha mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hii ndio aya ambayo tumezungumza katika darasa lililopita na tukaona mafunzo mbalimbali katika aya hii. Kwanza thanaa Allah subhanahu wa ta'ala kujitukuza na kwamba hii ndio zinamstahikia shukrani zote kwa kila alichokuwa amekifanya katika ulimwengu huu. Na akatuambia kwamba yeye ndio aliumba mbingu na ardhi, vile vile akatufahamisha kwamba ameumba malaika au malaika ni wenye mbawa mbalimbali au idadi chungu nzima, na Allah subhanahu wa ta'ala yazidu fil khalqi ma yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala anazidishia katika viumbe vyake yale ambayo anayataka. Na tukaona vipi Allah subhanahu wa ta'ala anazidishia viumbe katika mambo mbalimbali. Kwa mpaka mtu kipofu basi Allah anampa uwezo mwingine, au anampa mtu mwenye elimu anamfungulia mambo chungu nzima. Kwa hivyo unaweza mambo tele tele tunayapata katika ziada hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anazidisha kwa waja wake. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, na Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Hii ndio ambayo tumeanzia kuzungumza, na aya inayofuatia, aya ya pili, inasema ma yaftahillahu linasi min rahma fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul hakim. Naam, katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba yale hakuna anayofunga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anayofungua Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu, hakuna katika rehema zake, hakuna anaweza kuzuia. Yaani hakuna mwenye uwezo wa kuzuia rehema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, wala yale ambayo amezuia yasiafike waja wake, hakuna ambayo anaweza kuyapeleka hayo. Yeye ndio mu'ti, yeye ndio mane, ndio mtoaji, ndio nini, ndio mzuiaji Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Wa huwa al-azizul hakim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na vile vile mwenye hikma. Tumeona kwamba azizul hakim, kwamba mwenye nguvu, yani asiyekuwa na nini, hakuna wa kumshinda katika nguvu zake. Sawa, kwamba mwenye nguvu kwa maana ya nguvu, sio labda ana nguvu alafu akatokea mwingine mwenye nguvu akachukua nafasi yake. Mwenye nguvu daima, ya mwanzo na mwisho ndio mwenye nguvu Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, hiyo ndio aya. Na tizama katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala utakuta ni nyingi rehema zake, ni katika jumla neema zake nyingi mno, na hatuwezi siku zihesabu. In taudu ni'matallahi la tuhsuha, huwezi kuzikamilisha sababu ya kusema kwamba hizi ndio rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala zote. Na pia labda nikiamua kumlipa Allah subhanahu wa ta'ala, naweza nikamlipa kwa rehema zake, nikafanya ibada, nikafanya hichi, nikafanya hichi. Haiwezekani swala hilo. Tunafahamana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana rehema zake daima zipo na riziki zake daima ziko kila wakati. Na tumeona katika masomo mengine yaliyopita kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku unywele ndani ya pua. Unywele sio pua yenyewe, unywele ndani ya pua ni rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Zile unazoziona puani, si nywele zile, basi ni rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hazipo kwa upuuzi ule kwamba kuna hizi nywele za ziada au kuna nywele za ziada. Hakuna, hizi zina faida yake, bali taka za sikio ni zina faida. Zile taka zako za sikio zina faida. Ndio maana matabibu wanakuambia nini? Usizitoe kila wakati unashughulikia kutoka nini? Kusafisha sikio, mapamba na nini, kila wakati unatoa taka za masikio. Kwa sababu zile wax, zile gundi ile na umuhimu wake ndani ya sikio. Kuzuia mavumbi, na kuzuia wadudu na mambo mengine, faida nyingine chungu nzima.
Sababu akiingia mdudu ndo ana nini?
Waganda haiji tena.
Anaganda mule. Hawezi kwenda. Oh, hizo ni faida ndogo. Kuna faida chungu nzima katika sikio. Kwa sababu kwa hivyo usije ukaona kitu kiduchu ukasema ah, hichi hakina umuhimu. Sawa, mtu anyoe hizi zote. Leta nyusi. Hebu nyoa hizi nyusi zote. Alafu siwe nazo, alafu tembee.
Ya wanja.
Eh?
Abibi wanja.
Unakuwa vipi uso? Haubadiliki? Unabadilika, sura ya mtu inabadilika. Ndio maana na lazima wewe utaziona kama yani tangu ulipozaliwa hizi. Lini uliingia kwa kinyozi ukaenda ukanyoa hizi? Alhaji, kuna siku uliingia zikazidi zikaenda kwa kinyozi ukaambia kupunguza nyusi. Kwa nini? Hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zinadondoka nini? Zinadondoka zenyewe hizi. Na ukubwa wake ni ule ule alijalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zinadondoka. Kope zinadondoka. Hamna mtu makope kama amezidi. Na zikizidi hizo basi inakuwa sio mwanadamu wa kawaida tena. Bado wanaweza kuitwa manyusi kama wale ambao Allah amejalia wana nyusi zao zimekuwa nini? Zipo. Hakuna watu wana nyusi nyingi. Wala sio kama zinaota zinakuwa zile asli wamekuwa ziko nyingi. Wale wanaitwa manyusi mtu. Sawa, zama rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika khalqi zake. Amekuumba kwamba wewe una mizani ukenda mguu mmoja iko utakuja mmoja mfupi mmoja mrefu, tunasema hakuna nini hapo. Tunatafuta jina jingine, au sio? Mgonjwa wa miguu, mlemavu na nini. Kwani kwa sababu unahisi hapa zama ile inavyokwenda. Kwa hivyo hizo ni rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, ni rehema nyingi. Sawa, uongofu, toba, hizi vile vile jumla ya rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameletea waja wake wafanye nini? Waongoke. Amewaletea hidayah, amewaletea mitume, na mitume amewaletea sheria wafuate katika maisha yao. Ni rehema kwa wao. Sawa jamaa, mitume na uongofu walikuja nao ni rehema kwetu sisi. Sababu ingekuwa hakuna hidayah, hakuna maelekezo, sheria zilizokuwepo, watu wangekuwa wanaishi vipi katika maisha ya dunia haya? Kila mmoja angekuwa anaishi nini? Anaishi kivyake anavyotaka. Sawa, kwa hivyo ametupa uwezo wa kwanza ametupa uwezo wa kuishi kwamba tunahitajia vile vitu. Tunahitajia uongofu, tunahitajia sheria, ametupa. Ametupa ile fitra ile. Alafu ndo akatuletea mitume vile vile. Tunafahamana jamaa? Na watu kabla hawajaletwa mitume wanakwenda, lakini wanakwenda wanapokuwa wanataka wao. Wanayo ile fitra. Sababu ulimwengu Allah au wanadamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ana fitra zao za kupenda asili, kwamba unapenda masaa. Asili mwanadamu anapenda salama, anapenda amani katika maisha yake. Asili anapenda kwamba kuwe na nidhamu. Ndio maana hakuna maisha ya watu wote, maisha tangu ulipoanza ulimwengu mpaka leo kwamba watu wakawa hawana nidhamu zao. Tumefahamiana? Maisha daima abadan. Utakavyoona watu wameishi ukaita wameita watu primitive na nini, kama utawaita wewe unavyotaka wewe maisha ya kinini, lakini walikuwa na nidhamu zao ndani ya jamii zile. Tufahamana jamaa? Kwa hiyo ukaenda watu walikuwa wanaishi na utasema labda wanaishi katika msitu wa Amazon na nini, ukasema kwamba hawana nidhamu. La, la, wana nidhamu zao. Au sio jamaa? Nidhamu katika maisha yao, uongozi na nini na sheria zao zipo, wanafuata. Na tamaduni zao walikuwa nazo wanafuata. Sasa swala linakuja kwamba zile ndizo sizo, hilo ni swala lingine, lakini hakuna watu walikuwa hawakuumba kwamba hana mambo hayo. Na wanatia adabu kwa mujibu wa tamaduni zao walikuwa nazo. Lakini unakuja baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta uongofu kubainishia watu, kuwaoneshea rehema zake ziko vipi katika kwamba huu ndio uongofu sahihi, unataka uwe hivi. Sawa jamaa? Kwa hivyo mitume ni uongofu tu sisi. Au ni rehema tunasema. Toba vile vile ni rehema.
Kutubia hii ni rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba watu wafanye makosa alafu wafanye nini? Watubie, ni rehema. Ingekuwa Allah kuachia watu fursa ya kutubia ingekuwa mushkil. Kufanya kosa moja kwa moja nini? Adhabu, au sio? Lakini rehema akatupa. Akhlaq, tabia njema vile vile ni rehema. Tabia njema na tabia njema ndio muhimu katika jamii, ndio zinazohitajika. Tabia njema ni katika kila kitu jamaa. Katika tabia njema si katika kusalimia tu. Tabia njema wengine wanaona ile kusalimia shikamoo baba, akapinda mgongo, anaona kama ndio nini? Ndio tabia njema. Au sivyo? Lakini tabia njema ni katika kila kitu. Na tabia njema haingii pala isipokuwa inaing'arisha kitu. Kinyume na tabia mbovu. Ikiingia tabia mbovu pala ina nini? Inaangamiza, inatia kiza. Sawa. Akhlaq alhamida. Kama ulivyoona katika darasa mbalimbali hapa, tumeona kuna umuhimu wa watu kuwa na mapenzi kwa wenzao katika zile tabia njema kuu, mapenzi, ihthar, kupendelea mwenzio zaidi, laafu, kuwa na tabia usamehevu. Sawa. Na mingine chungu nzima, masuhulia, majukumu, yote katika jumla ya nini? Tabia njema, ukweli, uaminifu, la adala, uadilifu, sawa, usawa baina ya watu, alqist, sawa, qist yani kumpa anayestahiki, kumpa mtu kitu anachostahiki ni kubwa kuliko kusema ni usawa. Sawa, alqist. Maka watu wanaweza wakawa sawa katika mambo, lakini katika ugawaji wa kitu wewe anastahili zaidi, au sivyo jamani? Wewe ni tunaita nini? Hiyo ni alqist. Kwa yote unaweza unampa husika yote, kwa mtu mwingine Muislamu sio Muislamu, lakini madam anastahiki kile anachostahiki, anastahili nini? Anastahiki kupata. Kwa hivyo hizi ni akhlaq hamida, na ndio zinazoweka maisha ya wanadamu vizuri. Zikosekana akhlaq hamida, tabia njema ambazo ndani yake zote ni rehema tulosema, kwa hivyo watu wanakuwa wanaporomoka katika mujtamaa. Mfano watu wakikosa ikhlas, sawa, ikhlas katika tabia njema, ikhlas kwa nini unaweza kusema ukweli. Wakikosa hiyo watu katika jamii vipi? Inakuwa mtihani, au sivyo? Hajulikani shekhe, hajulikani mwalimu, hajulikani kiongozi, hajulikani mdogo, wote watu wanakuwa ana mambo, kila mmoja anajiendea kivyake. Kwa hivyo ikhlas, kinyume chake tabia mbovu, ambazo hizi ndio sio rehma, tabia mbovu katika jamii. Sawa. Ujahili huo ni katika tabia mbovu. Ndio maana umekuja Uislamu kwa ajili ya kufundisha tabia njema. Ina mabuistu liutamima makarima al-akhlaq, anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimeletwa kwa ajili ya kufanya nini? Kutengeneza tabia nzuri. Nimesema tabia nzuri katika kila kitu. Tabia nzuri katika mazungumzo haya vile vile. Unanukuu vipi mazungumzo ya watu vipi? Usiwe mtu mbabaishaji wa kauli. Usiwe na maslahi ya kibinafsi kila wakati. Maslahi ya wengi yanatangulizwa zaidi kwa maslahi yako. Sawa? Yaani katika kwa hivyo jamaa ni kizazi vile vile ni katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Kuwa na kizazi, kuwa na watoto katika jamii ni rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa watoto watu wanaoa hawapati watoto, au pengine mtu anaoa anapata mtoto mmoja tu, maisha kila mmoja anapata mtoto mmoja, ingekuwa vipi katika maisha? Ingekuwa shughuli kubwa. Au sio? Ingekuwa shughuli kubwa. Lakini Lakini zama Allah Subhanahu wa Ta'ala rehema zake, jalia huko anazaliwa watoto watatu wanaume, huko anazaliwa watano wanawake, huko anazaliwa wawili. Rehema inapatikana katika.
20.
Wanatofautiana watu katika umri. Ndoa zenyewe ni sababu ya kupata nini? Kupata utulivu vile vile. Au sio? Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia mawadata wa rahma katika ndoa, mapenzi na rehma, au sivyo? Zama sheria hizi tumesema kwamba sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala zote ni rehma kwetu sisi, natengeneza ile mizani ya jamii, watu wasio wanadhulumiana na sawa. Na inapokuwa watu hawafuati sheria zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi dhulma zinakuwa zidi. Sawa. Mali vile vile ni katika rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata misiba ni rehema. Misiba ni rehema kwetu. Kwani misiba haiwi sababu watu kuingia peponi? Maradhi yanapotufika haiwi ni sababu ya kuingia peponi, au sivyo? Mambo tukisubiria ni sababu ya kupata nini mtu? Pepo. Misiba aliokufa watu katika vita, katika jihad, pengine si sababu ya kuingia peponi vile vile, kupandishwa daraja. Tunafahamu eh? Maradhi haya ndo kabisa. Yule mwanamke alikuwa anapata maradhi, anaanguka, akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amwombee, akaambia ukisubiri falakil janna, ukisubiri basi utapata pepo. Akamwombea basi, ya Rasulullah, niombee nisikashifike. Mwanamke nikianguka, alikuwa maradhi ya kuanguka ile sara tunaita kifafa. Akamwombea sasa, hatakashaf katika akianguka pepo. Huo ni rehema. Moja ni kujenga huruma na wenzio vile vile, unapokuwa unaumwa unapata kwa bila mwenzio, pata fanya hivi, muombea dua na yeye anakuombea dua, ni rehema kwetu. Ni sababu ya kupanda daraja wakati mwingine maradhi vile vile. Hapana kupitia mtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni nini sababu ya kupandishwa daraja. Fahamu ya jamaa? Hapo chungu nzima hapa. Ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, stara, elimu vile vile katika jumla ya taufiki ya Allah ni rehma vile vile, kwamba Allah amekuwafikisha katika suala la kweli, ni rehma zake. Kupeni stara, kukukinga na mambo chungu nzima. Elimu yeye hapa ndo tunao wazi kabisa. Elimu ni rehma, si rehma? Rehma kubwa kwetu sisi, sababu tunapata kujua mambo mengi, tunapata kuishi katika maisha vizuri vile vile, tunapata kutumia vile vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia katika dunia hii. Ndio tunapata ugunduzi wa mambo chungu nzima, tunapata kujua tiba tunatumia katika nini? Katika maradhi, au sio? Tunapata mambo mengine kujua vipi tutaamali na misiba vile vile. Si rehema hizo elimu? Ingekuwa watu hawana elimu tungeweza kupambana na maradhi. Ingekuwa watu hawana elimu tungeweza kupambana na misiba mbalimbali. Mtu mwingine anapotokezea ma volcano yapopasuka au mafuriko yanapoingia katika jamii, nini zinawasaidia watu kupambana, kuweza kujabihiana na vitu kama vile? Ni elimu. Sawa. Ndio maana fadhila ya elimu ni kubwa, rehema ya elimu ni kubwa vile kwa maana inatangulia elimu kabla kila kitu. Kwa mujibu wa rehema hii, Ar-Rahman alama al-Quran, khalaqa al-insan, sawa, allamahu al-bayan. Zama Allah alivyozungumza katika Surat Ar-Rahman. Kwanza katanguliza nini? Kafundisha, katanguliza elimu kwanza.
Arrahman alama alquran, au sio? Lakini ukisema kimetangulia kipi kwa kuja? Ingelikuwa make kama kawaida ungetangulia nini? Kuumbwa wanadamu, au sio? Lakini Allah akamwambia nini? Kwa umuhimu wa elimu kwanza. Kwa hivyo kampa elimu, kamwambia umuhimu wa Qur'an kwanza, alafu akamwambia nimemuumba mwanadamu. Kwa hivyo kakutangulizia elimu. Kwa hivyo utafahamu vipi ameumba mwanadamu. Allamahul bayan. Alafu ndo akamwambia shamsu wal qamar bi usman wa najmu shajaru yasjudan. Ndio akamwelekeza huko baadaye katika viumbe. Lakini mwanzo kamuonesha swala zima la elimu. Kwa hivyo elimu inatangulia kabla ya kila kitu. Sawa? Maana ndio maana hata watu hao wanaotengeneza masera yao. Kwa nini wanatengeneza sera kwanza mtu? Watu kwani wanaweka sera kwanza?
Mpango sio
Ndio hasa ndio elimu. Wachambuzi wa mambo wanatanguliza kwanza uchambuzi. Alafu ndio mambo unaweza ukaona yanatokezea huko, au sio? Watu ugunduzi wote wa dunia kwanza umetangulia nini kwanza? Tangulia fikra. Au sio? Fikra. Alafu tena inatengenezewa, inachambuliwa fikra, inawekewa mipango tena ya kama ya sera maalum, alafu tena ndio inakuja utekelezaji wa masala. Au sivyo jamaa? Vitu vingine watu wana imagination tu, vitu vitaswira tu za vitu wanaviweka hivyo, alafu tena watu ndio elimu yenyewe, alafu tena baadaye watu ndio wanatoa mule katika zile. Wao wakasema watu vita vya anga sijui, au sio, space war, watu waliofikiria kama mawazo tu wenyewe, alafu watu wakatengeneza ndio sera hizo za kutengeneza ma shuttle, wakatengeneza madudu gani ya kwenda angani kwa Apollo na nini, au sio jamaa? Yamewekwa huko tena, baadaye inazidi kuongezeka tena, baadaye inaweza kaja akatokeza tena hivyo vitu alivyofikiria, kwa sababu kila mmoja akiona yeye ana nafasi kubwa atataka nini sasa, ampige mwenzake akamate. Lakini kinachotangulia nini kwanza? Elimu. Kwa hivyo elimu ni kabla kila kitu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua watu daraja zao kupitia elimu. Yarfa Allahu alladhina amanu minkum alladhina utul ilma darajat. Sawa? Allah wale walioamini, wale wana elimu ananyanyua daraja. Kwa hivyo elimu ni rehema kubwa. Sawa? Elimu ni rehema kubwa kwa wanadamu. Vitu vyetu tulioumbiwa vile vile, utupu, pua, zote ni rehema kwetu. Ni rehema kwetu sisi. Also pata kufanya haja kwenda nini, ni rehema. Unajisaidia wewe kwenda chooni, si rehema ile za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja tu vitu vikatae kutoka, eh? Siku moja sio siku, saa tu, muda saa fulani, saa mbili, tumbo la kukaza, unasikia sauti la koroma tu, ukikaa huko mapumzi yanatoka kwenda chooni upate kitu.
mkojo, ukikaa kama saa 3 unaweza
Tumeona jamaa ukubane mkojo
saa 3 ukikubana mkojo unaweza uka.
za marehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kilucho chafya, ile ni rehema. Kulia ni rehema, ile mtu kulia kutoka machozi ni rehema vile vile za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si unalia, unaona kama cha kawaida kulia, eh? Ah, mimi silii bana, basi daima kama hulii basi umeona kasoro. Kulia ile kulia, machozi yale, machozi yana, kuna machozi ya huzuni, kuna machozi ya furaha, kuna machozi ya hasira, kuna machozi ya uchamungu. Hizo ni aina za nini? Aina za machozi ya wanadamu. Kuna mwingine analia kwa hasira, yeye anafanya jambo la kheri, mwenzio ana nini?
Analibirua, anaingiza shari ndani yake. Hawezi kutoka machozi. Wewe unafanya kwa ikhlas, bana, hii jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwenzio yeye anafikiria vingine. Unaona taarifa kama ile utalia. Unalia kwa furaha, pengine pata una muda mrefu umeumwa, umefanya matibabu, umepata afya yako, unalia shukrani kwa furaha. Alhamdulillah, na kutoka machozi. Sawa. Hujawa mtu miaka 20 hamjaonana, pengine amekatikana kabisa, na ghafla mnakutana. Huli. Na ndio maana mtu anatakiwa wakati mwingine alie mwenyewe. Hata kusoma Qur'ani mtu anatakiwa alie. Ebko mkisoma Qur'ani jilizeni vile vile. Ni rehema. Machozi yale ndio yanakupeleka wewe kupeleka katika ile tunaita ile tarqiq ya moyo, na kupeleka wewe kwa moyo wako unakuwa laini mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni rehema. Ukifika na msiba usijizuie kulia. Sawa? Kuna watu wana tabia mwanamume halii mbele za watu, kwa sababu yeye ndo pale anatakiwa nini? Afanye control za watu, azuie hivi au sivyo? Sasa iko yeye tena wewe hajiwezi. Yeye mwenyewe tena hajiwezi mpaka akatekwa huku kwa huku, itakuwaje? Nani atazuia? Lakini ukipata nafasi chumbani, fanya nini Amidula? Lia peke yako. Tufahamiana? Kama mna msiba kwanza kaa ndani, lia peke yako. Pangusa machozi ukitoka nje, sema unafanya masuala mengine. Ile inatoa nini? Ile joto la huzuni linatoka ndani. Ndio maana unakuta wanaume mara nyingi wanapata tabu sana, kwa sababu wanaume wajifanya kwamba wa nini? Hawataki kutoka machozi, hawataki kidogo. La la. Usitoke mbele za watu na nini ukaleta zahma chungu nzima, lakini ukipata nafasi pala toka machozi. Toa lile joto lako lile ambalo lipo liko, sababu likibakia ile huzuni na nini, inaweza kukusibu mambo mengine iktiabat tunaita, unaweza kupata stress nyingine chungu nzima ndani ya nafsi. Tufahamiana, pata mishtuko mingine. Ndio maana watu wanawake hawachukuliwi sana na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu wao wanapata nafasi wanalia vizuri. Hapo anakithirisha kulia, inakuwa inatoka nje ya nidhamu, au sivyo? Wewe utalia, atajipiga makofi, atafanya hichi na nini, atajipangusa masizi, zile hazikubaliki katika dini. Lakini kulia kama ni huzuni na kukubalika katika dini. Huu ni rehema machozi. Sawa. Kwa hivyo neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hazihesabiki. Kwa hiyo ndio aya yetu ya pili, na ni aya kama nilivyosema ina mambo mengi. Nizungumzia hizo swala zima la rehma na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kuzisimamia rehma, ima kwa kuwapa watu waja wake au kuwazuilia waja wake. Sawa. Na kuweza kuzuilia wewe neema kusikia akakupa neema nyingine, anaweza kukuzuilia hizi akakupa hichi. Yeye anaweza kukuzuilia hii kwa muda akakufungulia. Au haiwezekani tu. Kwa mtu ana tatizo la kusikia muda, lakini Allah baadaye aka nini? Akamfungulia akapoa. Na hapo tufahamu vizuri jamaa, kuna vitu vingine kwa mwanadamu usije ukakata moja kwa moja, mimi hivi ndio nilivyokuwa. Kama vitu vile ambavyo vya magonjwa, basi hivi umepewa nafasi ya kutafuta tiba na kutafuta rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala lile. Sawa eh? Sio kusema una tatizo ukasema ni rehema Allah usihangaike. La la. Asla maadamu ni afya. Kwa hivyo kwa kitu kipo kinyume cha afya unao haki ya kufanya nini? Kufanyia tiba. Au sivyo jamani? Mfano mtu kazaliwa labda na sikio moja limekuwa refu, nyingine kwa kawaida. Kwa vile inaweza kufanya nini? Inaweza likatengenezwa likawa la kawaida jamani. Tufahamiane vizuri eh? Midomo ya kuchanika ile. Kwa sababu asili ya midomo ya mwanadamu iwe nini? Ni mizima, au sio? Kwa hivyo ikichanika ina maana hapa pana nini? Ni rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, Kuna watu wanakuwa pengine hawana uzazi. Asli kwa mwana mtu apate nini? Apate uzazi. Kwa maana pale ile unahangaika kutafuta ile asli. Iko Allah atakufungulia katika rehema zake alikokuzuilia, atakuzuilia. Kwa kutaka kukufungulia hatakufungulia, utabaki katika hali kama ile, utasema alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo isije kufahamika kwamba mtu madamu Allah hivi ndivyo ndio hivi hivi, wewe hujui hivyo. Kwa hivyo unatakiwa uhangaike katika kutafuta zile rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia zilizokuwa nzuri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khair.